Tuambie kwanza, mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani, na kuna wakati uliona kama ulienda chini?
Bwana, mchezo ulikuwa uko tafu kiasi chake, ila kwenda chini pale ilikuwa sekandi wangu alikuwa amemwaga maji pale, ndio maana nimeteleza hiyo, sio kama punch ndio imenipeleka chini, ndio maana hata kuhesabiwa sijahesabiwa. Ila mpinzani wangu nadhani mmeona wenyewe alikuwa ni mzuri, ila tu amekutana na mzuri zaidi yake, na hao mimi ndio watu ambao ninawataka yani. Yaani hao ndio watu ambao nawataka kwa sababu wanakuwa wanani challenge. Kwa hiyo mpinzani wangu alikuwa ni mzuri kiasi chake, sema tu amekutana na mtu ambaye ana akili nyingi. Kama wenyewe mlivyoona mchezo ambao ulikuwa uko tafu na ulikuwa ni mzuri zaidi.
Changamoto kuna wakati game kama haikuwa upande wako, yani mchezo haukuwa upande wako, ilikuwa unaonekana unakumbatia sana. Haya ilikuwa ni maelekezo kutoka kona yako ama wewe uliona nini kutoka kwa mpinzani wako?
Hii hapa ilikuwa ni mojawapo ya kumchanganya, kwa sababu mara nyingi unapomkumbatia mtu anakuwa anajenga imani kwamba ushakubali. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kumuita, ya kumtamanisha kwamba kama ushakubali ili azidi kuja. Kwa hiyo ni akili ambazo nilikuwa nimemtega na alikuwa anaingia kwenye mtego. Nilikuwa nikimkumbatia nikimwachia anazidi kuja kwa kuona kwamba nishakubali. Lakini alikuwa akija mimi naendelea kuscore kama kawaida. Kwa hiyo alikuwa anampoteza.
Umepigana, umetoa mkanda kwa mara ya kwanza, historia imeandikwa Tanzania mbele ya waziri mkuu. Ilikuwa inakupa hamasa kwa namna gani kila ukifikiria umati wa Tanzania na shangwe lililopo na mbele ya waziri mkuu?
Hii hapa kwanza kila boxer ana bahati yake, na mimi kwanza nimefurahi kwa bingwa namba 1 wa WBO tokea ngumi zimeanza kuchezwa Tanzania. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kwa kuleta mabadiliko ya ushindi huu hapa, kwa sababu ni mkanda ambao haujawahi kuja Tanzania toka ngumi zimeanza. Kwa hiyo sina cha zaidi ya kuipa shukrani promotion yangu ya Mafia Boxing na kumpa heshima kubwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa heshima ambayo anaendelea kujenga katika mchezo wa boxing, kwa sababu sasa hivi boxing nao imekuwa ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Yohana, kwanza hongera kwa kushinda. Tueleze ilikuwa ni moment ya namna gani wakati umeenda chini? Ilikuwa ni moment ya namna gani kwa ni pambano kubwa?
Kwenda chini pale sio kama ni punch, ila tu second wangu alikuwa amemwaga maji chini, palikuwa panateleza, ndio maana hata kuhesabiwa sijahesabiwa. Nadhani hata refa mwenyewe aliona, sababu yule ndo alikuwa muhusika mkuu ndani ya ringi pale. Kwa hiyo ameona kwamba nimeteleza kwa sababu kuna maji, ndio maana akatoa maelekezo pafutwe na mchezo ukaendelea. Yeah.
Mpinzani wako tumemoja hapa amezungumza. Amesema ubora uliomzidi wewe ni speed tu. Yaani una speed na umemzidi na yuko tayari kwa ajili ya rematch. Una nini la kuzungumza kuelekea rematch ama yeye kashapita tunafungua kurasa nyingine?
Mimi hapa, mimi kama mimi, kwa sababu najiamini, siwezi kumkataza ni mechi muda wote, saa yoyote akiwa yuko tayari alete taarifa kwenye uongozi wangu, mimi muda wote, kwa sababu ngumi ni kazi yangu. Siwezi kusema simkatai au yani siwezi kusema simkatai wala sikatai mtu yoyote. Yoyote ambaye nishacheza naye akitaka tukutane tena, mimi niko tayari, kwa sababu ngumi ni kazi yangu.
Kwenye hilo Yohana, kuna mashabiki walikuja, walikuwa wanaimba Haidari, Haidari, Haidari. Unadhani sasa ni wakati wa kurudi kwa Haidari ili umpige vizuri, kwamba watu waone kwamba ile vita ya mchanja na mchanjo mimi nimeimaliza?
Yule pale kwanza ni mda zangu na namheshimu sana, na mchezo sio kama ni vita. Ni mchezo kama michezo mingine, afu ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nawasikiliza mashabiki, mechi za hapa Bongo nawasikiliza, mechi za hapa nyumbani nawasikiliza mashabiki zangu. Wakitaka burudani kwa kupitia mtu fulani, mimi niko tayari kucheza na mtu yoyote kwenye uzito wangu.
Na swali langu la mwisho, zungumza na Mama Samia, ulimwahidi mkanda utabaki na umeubakisha.
Asante.
Mama Samia, ndoto ambayo yani ahadi ambayo nilikuwa nimemwekea kwamba mkanda lazima nitauchukua ndio huu hapa. Nilikuwa kabla ya kupanda kwenye ringi nilikuwa nishapanga kabisa kwamba yani pale bora niache roho, lakini mkanda lazima nitimize ahadi ambayo nimemwekea Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkanda huu hapa kazi kwake, kwa hiyo nimemwekea kuupeleka Ikulu. Mimi natamani sana Mama Samia aweze kushika mkanda huu hapa, kwa sababu ni mara ya kwanza tokea ngumi zimeanza Tanzania hakujawahi kuja mkanda kama huu hapa. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa bingwa mpya wa WBO.
Asante.
Asante sana.